Karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa kunasikiza matangazo yetu. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok na YouTube. Ni kwamba RC wa Arusha Paul Makonda hatimaye hadharani mbele ya mamia ya wananchi na amejitokeza kwenye uwanja wa ndege wa Arusha akiwa anatoka huko alikokuwa, na kazi ya kwanza aliyofanya ni kuweza kutembelea katika jengo ambalo liko linajengwa ndani ya uwanja wa ndege ambalo litazidisha kuimarisha miundombinu ya ndege na hivyo kufanya uwanja huo kupokea watu wengi zaidi tofauti na hali jinsi ilivyokuwa siku za mwanzo. Baada ya takriban siku 30 za yeye kutokuonekana ndani ya jiji la Arusha ama kutokujulikana wapi alikokuwa. Mara ya mwisho alionekana hadharani baada ya kukabidhi kitita cha milioni kadhaa hivi kwa washindi ambao walishinda katika yale mashindano ya pikipiki, na hivyo baada ya hapo Makonda kuweza kuonekana tena. Alikuwa anatarajia kuweza kuonekana kwenye kukimbiza mwenge, lakini bahati mbaya pia hakuweza kuonekana, na hivyo kuzidi watu sasa kuanza kujitengenezea maswali na kujiuliza RC Makonda yuko wapi, maana alikuwa anasubiriwa kwa hamu lakini hakuweza kuonekana, na taarifa zikatoka mbalimbali kwamba yuko Afrika Kusini anaumwa, mara amepewa sumu, mara habari nyingi amekufa hivi hivi, mambo yakawa ni mengi sana. Lakini na yeye pia aliweza kukaa kimya na serikali kiujumla pia kuweza kukaa kimya, lakini tuliweza kupata baadhi ya taarifa kutoka kwa alikuwa na kaimu nafasi yake RC Babu wa Kilimanjaro ambaye aliweza kuthibitisha kwamba Makonda yupo likizo na hivyo anakaimu nafasi yake. Makonda akirudi basi atachukua nafasi yake na mambo mengine kuweza kuendelea, na hiyo ndo hali ambayo iliweza kuwa inaendelea, lakini wananchi still bado walikuwa bado hawajiamini na kutokuwa na uhakika wa habari zote ambazo walikuwa wanazipata. Hatimaye leo hii Makonda ameweza kuingia nchini Tanzania na ndani ya jiji la Arusha, na hatua yake ya kwanza alikwenda kutembelea katika uwanja wa ndege na hivyo kuweza kuangalia jinsi hali iko inaendelea kwa ujenzi wa jengo ambalo litakuwa ni jengo kubwa na ambalo litaweza kuleta sura mpya ya uwanja huo wa ndege. Hii ndo habari ambayo iko sasa hivi na ni habari ya moto kabisa kutoka Arusha. Ni wachache ambao wameweza kuiona hii, lakini kupitia Baraka1 TV na millardayo.com na AyoTV pamoja na TV nyingine nyingine kadha wa kadha hivi ambazo zilikuwepo pale zimeweza kuleta hizi images ambazo tuko tunaziona sasa hivi. So tutakwenda kumsikiliza RC Paul Makonda na pia mkuu ambaye anasimamia kitengo cha airport, na pia aliweza kuzungumza kuhusiana na mazingira ambayo yako yanaendelea kwenye uwanja wa ndege. Anayaonaje na mipango ikoje? Je, kazi zinaenda vizuri na nini ambacho kinategemewa ili kuweza kuimarisha mazingira ya uwanja wa ndege kuweza kuwa nzuri zaidi. Ni kwamba kuna miundombinu kadhaa ambayo imeweza kurekebishwa na ambayo pia imeweza kuongezwa, yakiwemo pia mataa ya hapa maeneo ya airport, majumba, maduka na vitu kadha wa kadha, na hivyo kuweza kuwapa fursa baadhi ya watu ambao watakuwa wanafanya kazi katika uwanja huu wa ndege, wafanyabiashara wadogo wadogo, wauzaji wa maduka, maji na vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo ndo hali ambayo ilikuwa iko inaendelea ndani ya uwanja wa ndege ndani ya jiji la Arusha. In short ni kwamba Makonda yuko hai, Makonda amerudi kazini, Makonda anaendelea kufanya kazi zake kama kawaida. Hakuweza kuzungumzia kuhusiana na swala lake la kizushi ambalo watu wako wanazusha dhidi yake kwamba ameweza kupewa sumu mara vitu kibao. Amekaa kimya na hilo swali, wala hakuitaka watu waweze kumoji, maana sio mtu wa kuzungumzia mambo ya kurudishana maneno hivi kwamba limesemekana hivi, kwa hiyo na yeye pia anajibu hivi. Hapana. Kikubwa tu ilikuwa ni kuweza kuangalia mradi ambao uko unaendelea akiwa kama mkuu wa mkoa na mradi unafanyika ndani ya mkoa wake. Kwa hiyo twende tumsikilize Bwana Christian Paul Makonda.
Kwa tarehe 1 Septemba basi mwezi wa 9. Tarehe 1 mwezi wa 9 jengo lianze kazi.
Kwa ajili ya ukaguzi wa mradi wa jengo letu la abiria ambao unaendelea na ambao kwa maana ya ujenzi sasa hivi umefikia zaidi ya 90%. Na kikubwa alichosisitiza mheshimiwa, kwanza tukianza na kwenye jengo, cha kwanza ametusisitiza kufikia mwezi Septemba jengo tunalifungua lianze kutumika, kwa sababu kama mnavyoona idadi ya abiria ni kubwa.
Tunajua serikali yetu imefanya jitihada kubwa za kutangaza vivutio vyetu vya kitalii na sasa hivi ni high season. Kwa hiyo abiria kule wanakotumia wanabanana sana, kwa sababu jengo la sasa hivi linaweza kuchukua abiria 150 tu, lakini hili jengo letu litachukua abiria zaidi ya 1000 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo mheshimiwa amesisitiza kwamba tuhakikishe kwanza kufikia mwezi Septemba jengo linaanza operation, na sisi tumejipanga na tutatekeleza maagizo ya mheshimiwa kwamba kufikia mwezi Septemba jengo letu liweze kuanza kutumika, kwa sababu kama nilivyosema limeshafikia zaidi ya asilimia 90. Kwa hiyo linaweza likaanza operations kufikia huo mwezi Septemba. Lakini kwa upande mwingine mheshimiwa amesisitiza kuhusu swala la kunakshi ndani liweze kuleta ule uhalisia wa Arusha. Tunajua Arusha ni kitovu cha utalii kwa upande wa Tanzania bara. Kwa hiyo mheshimiwa amesisitiza kwamba kwa sababu watumiaji wengi wa kiwanja chetu ni watalii, sasa inatakiwa akifika airport akutane na ile ladha ya kitalii, kwa maana ile ladha ya Kiafrika na ladha ya vivutio vyetu. Kwa hilo mheshimiwa amesisitiza na sisi tutatekeleza kuhakikisha kwamba kweli mtalii anapofika hapa ama anapokuwa anaondoka anapata ile ladha ya ama nakshi ya utalii ambao ndo wateja wetu wakubwa wanaotumia kiwanja chetu. Lakini cha tatu mheshimiwa alichosisitiza ni kwa upande wa utekelezaji wa mradi wa taa za kuongozea ndege. Kama mlivyosikia kwamba tayari mkandarasi ameshapatikana na ameshaanza kazi za awali za usanifu na mradi ule ni wa miezi 12. Lakini mheshimiwa amesisitiza kwamba tuhakikishe kwamba tunasimamia kwamba ule mradi uweze kutekelezeka angalau miezi 8, yani chini ya huo muda wa miezi 12. Na hilo kama ulivyomsikia mheshimiwa mwenyewe mkuu wa mkoa alivyosema limewezekana kwa sehemu nyingine. Kwa hiyo na sisi ni kazi yetu kusimamia na kutekeleza kwamba tuhakikishe kwamba mradi huo unatekelezeka chini ya miezi 12 ili kiwanja chetu sasa kiweze kutumika kwa masaa 24 kwa ajili ya kutoa huduma zaidi kwa watumiaji badala ya sasa hivi ambazo ndege zimekuwa congested ndani ya masaa 12. Na ndugu waandishi, labda niwaambie tu, kiwanja cha ndege cha Arusha ni kiwanja cha pili kwa miruko mingi ya ndege Tanzania bara. Kwa maana kwamba tunazungumzia miruko ya ndege, sisi ni kiwanja cha pili baada ya Julius Nyerere. Tofauti yetu tu labda na KIA na ama ni Julius Nyerere. Julius Nyerere ama KIA anahudumia ndege kubwa. Yeye akishusha moja anashusha abiria 400 200. Sisi za kwetu ni ndogo ndogo. Kwa hiyo sisi tunaweza tukaleta ndege 10, KIA ameleta ndege moja tu. Ama Dar es Salaam ameleta ndege moja tu. Lakini kwa maana zile frequencies za ndege sisi tuna ndege nyingi sana. Lakini pia tukizungumzia kwa ongezeko la abiria, kwa mfano nitawapa experience kidogo. Mwaka 2019 kabla ya COVID ndio ulikuwa mwaka ambao tulikuwa na watalii wengi sana nafikiri kwa Tanzania. Na kwa kipindi kile kwa mfano mwezi wa 7 tulihudumia kama abiria 38,000 ambao walitumia kiwanja cha ndege cha Arusha. Lakini ninapozungumzia leo mwezi wa 7, leo 2024, mwezi uliopita tumehudumia abiria 45,000. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tunakwenda juu, na hii yote ni kwa sababu ya jinsi serikali ambavyo imetangaza vivutio vyetu vya kitalii. Ni meneja wa kiwanja cha ndege cha Arusha. Kama ambavyo mmemsikia mheshimiwa alikuja, kikubwa ni kwa ajili ya ukaguzi wa mradi wa jengo la abiria. Jengo la abiria ndani yake lina mifumo mingi. Kuna mifumo ya usalama, kuna mifumo ya ICT humo ndani. Kwa maana nikizungumzia mifumo ya ICT nazungumzia LAN, Local Area Network ya ndani ya jengo, Entertainment TV. Kuna mfumo wa AMIS unaita Airport Information Management System, ambao mfumo huu ndio ule unaona kwamba ndege fulani inaondoka saa ngapi, kucheki abiria. Unaweza ukacheki hapa labda unaenda hata London, ukacheki Arusha ukaenda London, kwingine kote ukapita na boarding pass. Kwa ujumla wake miradi yote hiyo kukamilika itagharimu kama
Tembelea uwanja wetu hapa Arusha Kisongo, na lengo kubwa ni kuona maendeleo ya ujenzi na ukamilishaji wa ahadi uliotolewa na serikali ya CCM chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi inaendelea na inatoa faraja, na tuliongea na DG kwamba tunataka uwanja huu ufanye kazi usiku na mchana. Shauku ya wananchi wa mkoa wa Arusha, shauku ya wageni wetu wa kada zote wakiwemo watalii ni kuona kwamba wanaweza kutoka Zanzibar wakaja moja kwa moja Kisongo Arusha muda wowote, maana yake sio muda wa mchana, sio muda wa usiku. Lakini vile vile kuona kama kuna uwezekano uwanja wetu ukaweza kutumika pia kwa ajili ya wageni wenye private zao jeti kutoka kwenye baadhi ya nchi zingine ambao wanataka kwenda kwenye mbuga zetu na kutembelea mlima wetu Kilimanjaro. Taarifa tulizozipata kutokana na engineer wetu na wasimamizi wa mradi ni kwamba mnamo Septemba 1 jengo letu hili litaanza kufanya kazi, ambalo linatoka kwenye hatua ya kubeba watu 150 kwenye ule uwanja au jengo letu la zamani kwenda kuwabeba watu 1000 kwa wakati mmoja. Maana yake ni mafanikio makubwa na utaweza kuondoa msongamano na usumbufu mkubwa ambao ulikuwa unaendelea kujitokeza kutokana na ongezeko la abiria kwenye uwanja wetu wa Kisongo. Nyinyi mmejionea ndani ya jengo letu sehemu mbalimbali za huduma mbalimbali, na kwa kweli kutoa fursa pia kwa wafanyabiashara kuweza kufanya biashara zao katika jengo letu, ikiwemo pamoja na kuuza vitu vinavyotengenezwa na ndugu zetu au mama zetu, kaka zetu katika mkoa wetu wa Arusha, vinavyobeba na kutambulisha asili na ubunifu na utamaduni wa taifa letu, ili wageni wanapoondoka hapa kwetu kwenda kwenye nchi zao, basi waende na zawadi ambazo zitaweza kutambulisha Utamaduni wetu na ubunifu wa Tanzania. Lakini la pili ni swala zima la kuweka taa, kwa sababu uwanja uweze kufanya kazi masaa 24 unahitaji taa, na taarifa tulizozipata, mkandarasi ameshakwisha kupatikana na mkataba umeshasainiwa. Sasa hivi anamalizia usanifu na mkataba ni wa miezi 12, lakini jana usiku tumeongea na DG tukakubaliana wampushi kadri iwezekanavyo angalau ndani ya miezi 8 au ameshakamilisha kutufungia taa na kuendelea kutoa taarifa nyingi zaidi. Jambo ambalo zuri nimelipenda pia Arusha, kama unafahamu Manyara pia na Tanzania kwa ujumla ni center ya Tanzanite. Tunapopata fursa ya Tanzanite kuuzwa katika uwanja wetu wa ndege bado pia ni fahari yetu, na ndio maana unaona nimepita pale nikasema jamani, hebu tutengeneze mazingira ambayo mtu akifika kweli aweze kuondoka na picha ile ya Tanzanite. Unajua sisi tunaangalia tu kuuza kile kitu, lakini pia tungetamani hata mtu akiwepo pale atamani kupiga picha. Ile picha inaenda kukutangazia biashara yako. Sasa tukiconcentrate tu kwamba angalau umeweka bidhaa, wenzetu wanatengeneza maduka mazuri, lengo la kwamba ukipiga picha pale umeenda kumwambia mtu, mtu akija airport cha kwanza atafuta ile picha aliyowahi kufanya nini, kuiona kwenye yale mazingira ambayo alishawahi kwenda kukutana nayo kwenye mitandao. Na sasa hivi mawasiliano yamebadilika, spidi inayokuwa kubwa ya kutangaza na kutumia mitandao yetu hii ya kijamii basi inaongeza tija kubwa zaidi. Lakini mimi kubwa naweza kusema tu kwamba tunaendelea kusukuma na kuongeza msukumo zaidi jengo hili likamilike, litumike, kwa sababu abiria wanabanana sana sasa hivi pale, na wakati huu wa baridi au wakati wa jua kali na kuna upepo pia unakuja, maana yake mtu anaona yuko kwenye mazingira ambayo kama vile tumemtelekeza wakati amelipa hela yake. Na kuwemo humu ndani na wafanyabiashara inakuwa ni fursa pia ya mtu kuweza kununua na kuongeza kipato kwa ndugu zetu wanaofanya biashara, na serikali hatimaye kupata kodi. Rais ashatoa fedha zote zipo, waziri wetu Mbarawa wa ujenzi ameshaweka mkazo, DG wetu Musa anasimamia, na sisi kama serikali ya mkoa tunatuongeze kasi, na tuna kila sababu ya kumshukuru Rais kutupatia bilioni 7. Unajua mtu kimwambia kufunga taa anaona tu kama ni jambo la tatu. Lakini taa za kuongozea ndege zina standard zake, na kuna mahala itabidi hata runway wataikata ili kuweza kupitisha baadhi ya miundombinu itakayoweza kwa accommodate hayo mazingira mengine yanayotakiwa kuwepo. Kwa hiyo nimalizie tu kwa kusema kwamba tunawashukuru sana kwa namna ambavyo mmeshirikiana na sisi na kutaka hiyo tarehe 1 Septemba basi mwezi wa 9. Tarehe 1 mwezi wa 9 jengo lianze kazi, na hiyo mkandarasi ahakikishe anafanya kazi chini ya muda wa miezi 12, kwa sababu historia inaonyesha kuna sehemu zingine inaweza kufanya miezi 8. Kwa hiyo akifanya muda mfupi zaidi na sisi tutafaidika zaidi kuona tunapata matokeo. Na hiyo upande wa runway ni jambo ambalo la makubaliano tu tuweze kuongeza ili tuweze kufanikiwa. Na barabara itakayokuja kujengwa ya kutoka hapa kwenda kwenye soko letu, soko lako lile. Kwa sababu hiyo ndio barabara kubwa tunayotegemea kutokea hapo Kisongo roundabout kwenda soko letu la Kilombero ambayo ni ya njia 4. Maana yake hiyo pia itaongeza na kubadilisha sura ya mji wetu wa Arusha. Tutabaki na changamoto kale kwa kutoka pale sasa soko la Kilombero kwenda roundabout ya Impala.